Mimi majina yangu naitwa Mary Prisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya, lakini vile vile ni mjumbe wa Baraza la Wazazi Taifa nikiwakilisha mkoa wa Mbeya. Siku ya leo na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa kibali. Nimekuwa nikitoa ahadi muda mrefu sana. Nimemwahidi katibu wa vijana Mbeya mjini kwa muda mrefu sana kwamba ujenzi huu wa nyumba na makazi ya kudumu ya jumuiya ya vijana Mbeya mjini kwamba na mimi nitakuja kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Niliahidi kuanzia wakianza msingi, wakawa wanapandisha, nikasema hapo nitakapowakutia nitachangia kulingana na mahitaji ya muda huo. Basi ninamshukuru sana Mungu. Leo katibu aliniambia maendeleo mazuri kabisa ya nyumba yetu pale ya viongozi wa jumuiya ya Umoja wa Vijana Mbeya mjini imefikia hatua sasa ya kufunga renta. Wamejitahidi kutumia wadau mbalimbali na hata wakafika hapo walipofika. Kwa hiyo nikasema basi kwa sababu nimekutia kwenye renta na mimi basi niweze kuchangia nondo. Hesabu ni kwamba ili nyumba nzima iweze kufungwa renta vizuri, fundi alikadiria nondo 35, lakini mimi Mungu amenibariki na akanipa neema, nimeweza kuja hapa na nondo 40 za milimita 12. Nondo hizi zina thamani ya 720,000. Huu ni mwanzo wa kuweza kuona kwamba tunachangia jitihada za viongozi wetu. Ukimwangalia katibu wa vijana ni kijana mdogo kabisa, lakini jambo ambalo amekuja kulifanya hapa ni jambo kubwa, ni jambo la kulienzi, ni jambo la kudumu, jambo ambalo historia imeshaandikwa, atabaki kukumbukwa daima. Hata kesho kwa umri wake lazima atapanda viwango vya madaraka. Basi hata atakapoweza kufanikiwa kuwa kiongozi mkubwa zaidi ya hapa, nyumba hii tutabaki kumkumbuka kwamba Shija ndio alikuwa mwanzilishi na aliweza kupambana. Lakini vile vile nipende tu kupongeza Katibu Shija, umeonyesha uzalendo uliotukuka. Nyumba ile pale ilipofikia, jamani, ameweza kusikiliza maagizo ya serikali, kupunguza gharama zisizo na za lazima. Mpaka hapo nyumba ilipofika tayari ameweza kutumia milioni 6. Milioni 6 pekee. Lakini ungeweza kumwambia tu mtu mwingine pale, tungeweza kuambia hata ni milioni 12 zimeisha. Kwa hiyo jamani, vijana tuendelee kuiga mfano huu mzuri. Ninafurahi ni vijana pekee ndio tumeweza kufika hapa. Tuige huu mfano mzuri wa katibu wetu wa Mbeya mjini, ameweza kuwa mwaminifu, mwaminifu sana. Na kwa uaminifu huu mimi ni kuahidi tu kwamba nitarudi tena. Napenda kijana ambaye anajituma, kijana ambaye anakuwa mwaminifu. Na nipende pia kutoa wito kwa wadau wengine. Hiki chama ni chama chetu sisi. Kwa hiyo kitajengwa na sisi wenyewe. Namna ambavyo tutafanikisha kufanikisha viongozi wa hiki chama na jumuiya zake, basi ni tunakiimarisha chama, tunakipa heshima chama. Basi ninaomba nitoe wito wadau wote, jamani, huyu katibu Shija ni mzalendo, tumletee vifaa vya ujenzi. Maana watu wengine wanasema ukimpa hela kijana matumizi yatakwenda ndivyo sivyo. Basi leta matumizi halisi ambayo yanahitajika. Leo tunavyofunga rinta, hatua inayofuata tutahitaji kupiga bati. Kwa hiyo tunahitaji mbao kwa ajili ya kenchi, tunahitaji bati, lakini vile vile tutahitaji madirisha. Kwa hiyo kwa yeyote anayeweza kututengenezea grili tutamshukuru sana. Yeyote atakayeweza kuja kujitolea aluminium madirisha tutamshukuru sana. Yeyote ambaye ataona kwamba sasa kwa sababu tumeshafunga rinta, wacha nipeleke mbao. Unakuta mbao labda ni za milioni 1.5 tu, kwa namna ambavyo ukubwa wa nyumba unajidhihirisha. Basi tukiweza kumpata mtu ambaye tutaweza kuongezeana nguvu, tunakukaribisha sana. Na namna ambavyo ramani imewekwa, tunahitaji na vitega uchumi kule nyuma baada ya kuikamilisha nyumba. Basi kwa maneno haya nipende tu kusema kwamba nakupongeza sana katibu, lakini vile vile nimefurahishwa, nimemwona mwenyekiti wako wa vijana wa mkoa. Tunapenda viongozi ambao wanashikamana, wanashirikiana. Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa pia ninakupongeza sana. Tunapoona kwamba matukio ya namna hii na wewe upo, basi tunaamini kabisa kwamba vijana tunakwenda vizuri, na sisi ndo viongozi ambao taifa linatutegemea. Tushikamane vijana, tufanye kazi za chama.
Tufanye kazi za serikali kwa namna ambavyo utaweza kupewa mamlaka yoyote ile.
Ndugu Shija Steven, katibu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Mjini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ujenzi wetu tulianza tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2019 kwa kuanza kujenga msingi kwa vijana kushiriki kuanza maandalizi ya eneo letu, kwa maana ya kuandaa eneo, kuchimba msingi, lakini kusaidiana mafundi kuanzia tarehe 14 mwezi wa 12 2019.
Napangusa viatu. Fundi alimaliza kitenge.
Tulipoanza msingi mpaka tulipofika leo kwenye hatua ya lenta ni takriban kama miezi mitatu sasa ambayo tumeanza kwa shughuli hii. Kwa mahitaji makubwa kwa sasa yaliyopo, hitaji la kwanza ni mabati bando 10, lakini hitaji la pili ni mbao 220 za lenta, na hitaji la tatu ni grili, madirisha 10 makubwa na madirisha 5 madogo madogo, pamoja na milango miwili, mageti mawili, pamoja na madirisha ya vioo. Baada ya mahitaji hayo kukamilika, tutaenda kwenye mahitaji ya kukamilisha ujenzi kwa maana ya finishing. Kutakuwa kuna uhitaji wa rangi, kuna uhitaji wa ceiling box kwa ajili ya kufanya finishing ya ndani, lakini pia kutakuwa kuna mbao kwa ajili ya blundering kwa maana kabla ya kuweka zile ceiling board. Kwa hiyo wadau wote tunaenda kuwakaribisha kwenye wilaya yetu ya Mbeya Mjini, kwenye ofisi ya Umoja wa Vijana wilaya ya Mbeya Mjini, kuhakikisha kwamba wanashirikiana na sisi kwa yale mahitaji ambayo tulionayo. Mkuu wa wilaya ya Chunya na mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa kwa msaada mkubwa wa nondo ambazo ni pisi 40 ambazo zimezidi mahitaji tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo zile zinazobaki 5 zitaendelea kutumika kwa ajili ya matumizi ya ujenzi unaoendelea kwenye eneo letu, kwa sababu eneo letu lina ujenzi wa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni nyumba ya mtumishi, lakini awamu ya pili ni ujenzi wa kitega uchumi cha maduka 26 ambayo kwa takriban kama yakikamilika tutakuwa na uwezo wa kuingiza shilingi milioni 7,800,000 kwa mwaka kama yakikamilika yote yakianza matumizi kwenye ya kukodisha. Kwa hiyo tunategemea kuwa kwa kila mwaka jumuiya ya vijana itakuwa na mapato ya uhakika shilingi milioni 7,800,000 kama kitega uchumi cha kudumu cha Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Mjini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia tunashukuru viongozi wa mkoa, mwenyekiti wetu wa mkoa ambaye ameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba anashiriki kupokea vifaa hivi kwa niaba ya jumuiya mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia nashukuru vijana wote wa wilaya ya Mbeya Mjini ambao wamejitokeza kwa siku ya leo kuhakikisha kwamba wanashirikiana na sisi kama viongozi kupokea vifaa hivi kwa ajili ya matumizi ya nyumba ambayo wao wenyewe kwa jasho lao wameshiriki kikamilifu kuijenga.